Nimekubali kuondoka na wewe ila kwa masharti. Ukiyaweza hayo masharti basi tutaondoka wote. Asha, mbona unanitolea macho tena? Niambie kama uko tayari kwa mtihani. Nikupe huo mtihani, ukiujibu, ukipatia, tutaondoka wote.
Ama kweli wahenga hawakubwabwaja walivyokuwa nasema kwamba shukurani ya punda mateke. Yaani mtu aja kumsaidia kumtoa sehemu ya hatari, lakini bado anakupa masharti. Haya, nipe hayo masharti, mie nitagangamara kwa uwezo wangu, nitajibu hayo maswali ili mradi tu nikutoe hapa. Si hatuwezi kurudi kule katika kampuni bila wewe, tutadharaulika, tutaonekana sie mabwabwa.
Sawa, kwanza pole sana kwa changamoto hiyo. Pole sana kwa kazi. Kazi ndio hivyo, hakuna kazi rahisi mjomba. Kila kazi ni ngumu, ina ugumu wake. Na mimi ili kuonyesha kwamba kuna ugumu wa kazi kwenye kazi, siwezi kilaini laini tu mnitoe hapa tuondoke. Ndio maana nikakuuliza kwanza, je, uko tayari kwa maswali? Kama utajibu mtihani wangu ukifaulu, tutaondoka wote, wala sina shaka na wewe. Uko tayari?
Okay, bila shaka niko tayari.
Sawa. Mtihani ni rahisi sana, ni maneno tu, natakiwa kuyaongea hayo maneno kwa usahihi. Ukiongea hayo maneno kwa usahihi, tunaondoka, utakuwa tayari ushafaulu mtihani. Lakini chansi ni moja tu, bila kurudia rudia, mara moja. Unatakiwa kusema hivi: mponda tope kaponda tope likapondeka.
Alo, hivi unajua we dogo unanifanya mie mtoto mdogo mwenda wazimu eh? Mi mtu mzima bwana, wacha kunchezesha kindumbwe kindumbwe. Saa mie na utu uzima wangu huo nshinda kusema hayo maneno matatu kwa ufasaha. Nasema na nkimaliza kusema, kwanza hakuna haja ya kumaliza. Kabla sijasema we jiandae kutoka tuondoke.
Nitoke niende wapi wakati bado hujaongea? Ongea kwanza hayo maneno kwa ufasaha. Ukimaliza kuongea tu, mi nitatoka, tutaondoka. Mimi ndo nimekuahidi, ukifaulu ukaongea hayo maneno kwa ufasaha bila kukatisha katisha, yote kwa ujumla, natoka na mashafu ya Mtume, wala sikutanii na sio utoto. Nitatoka hapa, tutaondoka.
Ah, madogo wengine bwana, jitu waja kulisaidia litoke katika mazingira magumu ya viumbe waso watu makatili, lakini bado linakupa mitihani ya hovyo hovyo. Ulisemaje? Niseme vipi vile?
Mponda tope kaponda tope likapondeka. Uongea hayo maneno bila kukatisha katisha, kwa ujumla wake kwamba mponda tope kaponda tope likapondeka.
Mponda tope kaponda tope likatombe likapombe lilo tope limepondeka.
Mponda tope kaponda tope, alafu tope likafanyeje?
Limepondeka.
Hujasema hivyo, umesema tope sijui limeto. Sasa sikiliza mjomba, ushafeli mtihani.
Tuondoke.
Ushafeli mtihani.
Hebu acha huo ujinga bwa mdogo. Sie tumekuja kufanya hii kazi, tumetumwa, lakini pia tumekuja kufanya utu, maana twaja kuokoa maisha ya mtu. Hebu toka humu ndani tuondoke.
Usinifokee mjomba, naona tayari ushaanza kunipanda kichwani eh. Usinifokee kwenye himaya yangu.
Himaya yako himaya whichi? Hebu acha upumbavu we kijana. Hili ni gereza la viumbe waso watu. Hapa hatima yako we ni kuchinjwa tu. Sie tumekuja kukusaidia. Hebu funua akili yako vizuri, au amekudunga sindano ya upuuzi, umekuwa mwenda wazimu. Hebu toka tuondoke weye. Bwa toka.
Bwa sitoki.
Bwa we toka tuondoke.
Bwa mie sitoki. Sikiliza Ngunga, ngoja niwe serious kidogo. Najua hii kazi hujatumwa peke yako, mmekuja na Kitundu, na Kitundu ndo alianza kuja hapa. Nikamweleza situation ya maisha nzima, nikamwambia kwamba mimi hapa nimepapenda, the place is very favorable to me, na sina ratiba ya kuondoka kurudi nyumbani leo wala kesho. Nishavutiwa na maisha ya hapa, maisha yangu ni mazuri, sina shida yoyote, sihitaji chochote. Nyie ondokeni, nendeni nyumbani.
Hatuwezi kurudi mikono mitupu bila weye Shemtoi. Leo nitakuonyesha ubabe wangu, utaondoka hapa kibabe.
Na wewe Ngunga umepapenda hapa, unataka kuishi hapa eh?
Siwezi kuishi sehemu ya hovyo
Naona kama unatamani na wewe kuishi hapa kwa sababu unalazimisha vitu ambavyo haviwezekani. Nimekwambia mimi siondoki.
hapa. Leo utaondoka nakwambia.
Mvamizi!
Halo.
Jamani, mvamizi!
Halo.
Kunya ngiji wewe. Shua ini kabisa.
Kobelo, Mashavu, nakupa kazi ya kwenda kulinda pale getini, pale gerezani.
Hakikisha haingii mtu yoyote yule. Ama kama kuna mtu anataka kuingia, hakikisha anaingia pale bila chakula, kwa sababu yule mfungwa mle ndani tunataka afe na njaa, asile chochote kile hadi afe. Sawa mtukufu mfalme, mimi nitalisimamia hilo. Nitahakikisha hakuna mtu yoyote anaingia katika lile gereza. Na kama unavyonifahamu, ubavu chuma, upande mwanaume mashine. Ndio maana nimekupa wewe hii kazi, kwa sababu unakuwaga very serious. Kobero Mashavu, na kuamini sana. Hakikisha unaifanya kazi hii kwa weledi. Asiingie mtu pale, kwa sababu nataka yule kijana aione ya mwana. Aione ya mwana, akaukiane mle ndani, asinywe maji wala chakula hadi afe. Sawa mtukufu mfalme, mimi nakuhakikishia huyo mtu hata nusa hata harufu ya chakula, atajamba upepo.
Kunyangishi. Kumbe hawa jamaa wako serious kweli. Toka jana sijaona chakula wala maji. Ina maana kweli hii ajabu inanitafuna hii. Ai, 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 toba Maulana. Na njaa ishaanza kuuma. Karunde naye kanikimbia. Njaa inauma. Njaa inauma. Sasa njaa ya siku moja tu nalalamika hivi, nikikaa siku mbili tatu hapa sikishundu juu. Njaa inauma. Bora ningeondoka na kinangunga. Ya Rabbi, njaa. Njaa inauma. Njaa inauma. Njaa ina... Jamani, kuna mtu hapo nje? Eh?
Aise, vipi Ngunga, umefanikiwa? Oh, hapana, dogo kakaza, hataki hata kutoa hatua moja nje. Nilikwambia mimi, sema tu ni kwamba ulitaka kupoteza muda kidogo. Umepoteza muda wa bure na ni bora tu umerejea. Maana mimi nilijua kabisa wewe hauwezi kutoboa, wanaweza kukukamata pia na wewe, lakini angalau umerudi msituni ukiwa salama. Waswahili wanasema hivi, tenda shukurani wema uondoke. Tenda uondoke, shukurani wema, shukurani yako. Nani, shukurani ya punda ni mateke. Ama kweli shukurani ya punda mmateke, maana yule dogo hana shukurani kabisa. Ataikumbuka hii nafasi, kwa maana sidhani kama hawa viumbe watamwacha salama. Siku ambayo watambananisha na kutaka kumuua ndipo atakapotukumbuka sana sie. Tuondoke tukawaambie ndugu zetu huko katika kampuni kwamba kazi imetushinda. Limenipa mtihani eti linanambia mie niseme maneno haya eti kwamba mponda tope kaliponda tope likapondeka kwa haraka haraka. Sasa we nawe vitu vidogo tu hivyo vinakushinda. We ungeweza, maana alisema kwamba kama nitaweza kusema hivyo kwa haraka basi nitaondoka naye, lakini nilishindwa. Kazi rahisi hiyo kabisa, mponda tope katumba pote likapondeka. Aise Kitundu, tuondoke.
We Mashavu, nipishe nipite.
Nikupishe upite? Unakwenda wapi? Wewe kama nani nikupishe upite kwenye lango hili la magereza? Unakwenda wapi?
Kobero, hebu kuwa na huruma basi. Wewe unasikia kabisa mtu anatia kelele, anahitaji msaada, afu unanikataza nisiingie ndani. Hebu naomba niingie ndani nimpelekee chakula mwenzako, atakufa na njaa huyo.
Hiyo ndo adhabu alopewa na mtukufu mfalme. Mfalme hakutaka kumnyonga huyu bwana mdogo, kasema atateseka kidogo kidogo na njaa hadi afe. Wewe haikuhusu, wataka kumpelekea chakula tena? Kwani wewe hukupata taarifa kwamba haruhusiwi mtu yoyote kuingia humu ndani wala kuingiza chakula humu?
Kobero, huyo ni mpendwa wangu na mimi siko tayari huyo bwana afe na njaa. Mimi nipo hivi hivi, namsikia kabisa. Sikiliza mtoto wa watu anavyolalamika, sikiliza, hadi kiu, hajanywa maji. We Kobero, naomba unipishe. Kobero, nipishe.
We acha ujinga we, unataka kuniharibia kazi. Hebu ondoka hapa, toa hii takataka yako hapa.